Msikilizaji, karibu sana katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Sabuni ambayo huwa tunaamini kwamba inatumika katika kudekia, kuoshea vyombo, lakini pia pamoja na kufulia nguo. Kwa msikilizaji, ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, hakika utajifunza mengi. Na kama wewe ni mpenzi wa ujasiriamali, basi usiache kusubscribe ili kwamba uwe wa kwanza kupata video zetu. Msikilizaji, hatua ya kwanza lazima uvae vifaa kinga, kwa sababu hizi malighafi ambazo tunatumia nyingi ni kemikali, hivyo unapaswa kuchukua tahadhari. Baada ya hapo utamimina chumvi au sodium chloride kama tulivyoona, na hii hapa tunamimina inaitwa silesi au Texapon, jina lingine pia inaitwa Ungarol. Vitu hivi msikilizaji vina vipimo vyake. Baada ya kuunganisha chumvi pamoja na silesi, utakoroga, na ukorogaji wako lazima uwe ukorogaji wa kuelekea upande mmoja kama ninavyoonyesha katika video hii ya siku ya leo. Lakini msikilizaji, yamkini unapenda kujifunza ujasiriamali na unapenda kutambua vipimo ili na wewe uanze kuzalisha. Sisi tutakusaidia katika hilo, na kwa kulitambua hilo basi tumekuandalia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho tumekuandikia bidhaa zaidi ya 20 ambazo ndani yake tumekuandikia sabuni ya maji pamoja na bidhaa zingine 19. Lakini kwa wale ambao wanapenda kujifunza zaidi, karibu kwenye WhatsApp kupitia namba za 07839701, na wewe ambao unahitaji kitabu pia tutafute kupitia hizo namba. Baada ya kukoroga chumvi pamoja na silesi ya ungaroli vimeshikamana, nitaanza kuweka majagi mawili mawili, kisha ninaendelea na ukorogaji kama kawaida kuelekea upande mmoja. Lakini msikilizaji, unahitaji kujua vipimo na unahitaji kutamani au unatamani kufika mahali kwa upande wa ujasiriamali. Kumbuka kwamba hii hapo naangalia ni LODNESS Enterprises, channel ambayo inawasaidia wajasiriamali wengi kuzalisha bidhaa zao na kupeleka masokoni na kisha kujiajiri. Karibu sana, tuwasiliane kupitia WhatsApp namba hizo hapo ambazo zinaonekana, lakini ukichukua kitabu kwetu pia tumekuandikia vipimo vyote. Wakati unaendelea na ukorogaji, unazingatia mambo makubwa yafuatayo. Wakati unakoroga, hakikisha kwamba chumvi inachanganyikana vyema na silesi, ndipo uanze kuweka maji. Lakini baada ya kuweka maji, utaendelea na ukorogaji kama kawaida kuelekea upande mmoja. Na ukiona matokeo yameanza kuridhisha katika ukorogaji, ukiona ile maji uliyoweka yamechanganyikana vyema pamoja na silesi na ile chumvi uliyoweka, utaanza kuapply hii hapa inaitwa citric acid kwa ajili ya kutunza sabuni yetu ikae muda mrefu pasipo kuharibika. Unaweza ukatumia citric acid, sodium benzoate. Siku hizi formalin imepigwa marufuku, kwa hiyo hairuhusiwi kutumika katika sabuni. Unaweka na glycerin. Hii ni kwa nini msikilizaji? Kwa sababu mtumiaji wa bidhaa yako anapotumia bidhaa asipauke mikono yako, lazima uapply glycerin kwenye sabuni yako. Na ili sabuni yako iwe na ubora mzuri, lazima uweke ingredients ambazo zimekamilika na kwa kipimo sahihi. Na hapa tuna apply perfume ya Bulgam, perfume nzuri kabisa ambayo inatumika katika sabuni ya maji. Unaweza kutumia strawberry, unaweza kutumia lemon, unaweza kutumia orange, lakini mimi napenda zaidi kutumia Bulgam. Kwa hapa nimeweka Bulgam na ni perfume nzuri sana. Na baada ya kuapply hivyo vitu vyote msikilizaji, unaweza ukachagua uweke rangi katika hatua hii au rangi utaweka mwishoni. Mimi nasema kwamba rangi yangu nitaweka mwishoni. Kwa hiyo ninaendelea na ukorogaji kama kawaida kuelekea upande mmoja. Msikilizaji, hii ni fursa, kumbuka. Yamkini huna kitu cha kufanya, karibu sana kwenye ujasiriamali. Karibu wasiliana na Mwalimu Almasi kupitia namba za simu hizo hapo. Na atakupa utaratibu mzuri wa kupata mafunzo yake na kitabu chake pia. Baada ya hapo utachukua ndoo nyingine pembeni, nitapima maji lita kadhaa. Then nitamimina soda ash kama ulivyoona, hiyo ni soda ash au sodium carbonate. Tunamimina hapo. Baada ya kumimina sodium carbonate, tunaendelea na ukorogaji kama kawaida kuelekea upande mmoja. Baada ya hapo nitachukua sulfonic acid naifungua, na hii ni acid msikilizaji, ndio maana tunaikoroga na soda ash pembeni kwa ajili ya kuneutralize ili kwamba isilete athari kwa mtumiaji. Na hivi vitu msikilizaji, kumbuka vinafanyika kwa vipimo maalum. Usikadirie utatengeneza bidhaa mbaya, utapeleka sokoni, itaharibu soko lako. Kwa hiyo karibu sana kujifunza zaidi kitabu, mawasiliano ya mwalimu, kuingia kwenye program ili kwamba uweze kupata kitu ambacho kitakusaidia Kwenye uchumi wako, kwenye maisha yako, lakini kuzalisha bidhaa ambazo zina ubora mzuri ili kwamba kuweza kupata soko. Kumbuka mteja anahitaji kupata bidhaa bora. Akipata bidhaa bora anakuwa balozi wako, anawaambia na wenzake. Zeni mwisho wa siku unakuta soko lako ni pana na unazalisha quantity kubwa ya mzigo. Hii hapa ni zaidi ya ajira. Sisi kama LODNESS tunaamini katika ujasiriamali na ndio maana tunapenda kuelekeza na kushauri kwamba kila mtu afanye ujasiriamali. Hata kama ana kazi ya kufanya, afanye ujasiriamali kwa ajili ya kupata kipato cha ziada, au hata yule ambaye hana kazi kabisa iwe ndiyo biashara yake. Kwa maelekezo yote tunatoa, namna ya ufungashaji, namna ya kutengeneza lebo, zeni na ufungashaji kiujumla. Baada ya hapo tutachukua mkorogo, tutaunganisha na ule mkorogo wa awali na tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Ukitumia formula hii msikilizaji, hautakumbana na changamoto za kukatika kwa sabuni, kujigawa kwa sabuni, sio sabuni imetoka nyepesi, hautakutana kabisa na adha kama hizo. Kwa hiyo karibuni sana tujifunze ujasiriamali. Asante, mimi ni Mwalimu Almasi kutoka LODNESS.